Research imefanyika, wataalamu na madaktari tena wa Kitanzania wanasema kwamba anaitumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi kuna uwezekano asiweze tena kumwambukiza mtu mwingine.
Sasa narudi kwenye hii undetectable untransmittable, manake kiwango cha VVU kwenye damu ambacho kinaweza kikapelekea mtu asiweze kuambukiza mtu mwingine. Nadhani pia ni swali ambalo Watanzania wengi watakuwa nalo. Mtu anakuambia, sawa, mimi nimegundulika natumia dawa muda mrefu, lakini juzi nimepimwa nimeambiwa sina maambukizi. Kwa na nadhani pia wataalamu wa afya wanajitahidi kutoa elimu. Kuna watu wanafikiri kwamba haimaanishi kwamba maambukizi ya ukimwi hayapo kabisa. Inamaanisha kwamba zile idadi ama kiwango cha vile virusi vya ukimwi kwenye damu vimeshuka kiasi kwamba mashine haiwezi kupima. Na hivi viwango vinatofautiana nchi mbalimbali na mashine mbalimbali ambazo zinatumika. Kwa hiyo ukisoma tafiti mbalimbali kuna nchi nyingine ambayo wanaweza kupima mpaka 15, yani mililita moja ya damu ikiwa na kiwango cha virusi mpaka kopi 15 inaweza ikapima ikakwambia. Wengine kopi 50, wengine kopi 200, wengine kopi 400. Kwa hiyo kuna huo utofauti. Sasa lengo ambalo lilipelekea sisi pia kufanya utafiti ni kwamba, kwa hiyo ukiangalia kwa nchi nyingi za kwetu, of course ilikuwa inasemekana kwamba ni kopi 200, kopi 150. Na kwa Tanzania tunasema ni cut off point ama kiwango ambacho kilikuwepo ambacho tunakitumia kama kiwango ambacho mtu akiwa nacho au kiwango cha virusi vya ukimwi mtu akiwa nacho kwenye damu anaweza simwambukize mtu mwingine, ilikuwa ni kopi 150 katika mililita moja ya damu. Mililita moja ya damu ni kidogo sana, sijui niseme kwa sababu mililita moja ni sasa na lita 1000 na ni sasa na lita 1000. Kwa hiyo mililita ni kidogo sana. Sijui niseme ni kama sijui siwezi ku approximate, lakini ni drops chache za damu. Sasa tulichokifanya sisi tulijaribu kwa sababu tunavyosema tafiti ziko za aina mbalimbali. Na tafiti mbalimbali zinatumia njia ama methodolojia tofauti tofauti. Na kwa sababu hiyo kunapelekea baadhi ya tafiti kukubalika zaidi kuliko nyingine. Kwa mfano, hii tu ni kwa watu kuweza kuelewa. Nikifanya labda utafiti tu leo kuangalia labda yani nikachukua labda watu labda 10 nikawauliza maswali kuhusu labda ufahamu au uelewa wa virusi vya ukimwi, itakuwa tofauti na nikichukua watu 10,000, kwa sababu nikichukua watu 10,000 maana yake nitakuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo hata ule uhakika wa matokeo yangu unakuwa mkubwa zaidi kuliko nikitumia watu wachache. Lakini pia kuna baadhi ya mbinu za kitafiti ambazo ukitumia yani ile kunakuwa kidogo kuna wasiwasi na matokeo yake ukilinganisha na mbinu nyingine. Kwa hiyo mbinu ambayo sisi hapa tulitumia, tulichukua tunasema ile ni tafiti ambazo zina kiwango cha juu cha evidence. Evidence kwa Kiswahili sijui ni nini? Ushahidi, yes, ambazo zinaitwa systematic reviews. Kwa hiyo unakuta tafiti zimefanyika nyingi, alafu zinakusanywa, zinajumuishwa, zinatoa tafiti moja. Kwa hiyo inakuwa huyu kama alisema 5, huyu akasema amepata 6, huyu 7, huyu 8, inapatikana kama average fulani. Kwa hiyo inakuwa ina usahihi zaidi. Kwa hiyo tulifanya mapitio ya tafiti ya aina hizo za tafiti na kupata ama tukagundua kwamba kwa tafiti nyingi ambazo zimefanyika inaonekana kwamba mtu akiwa na kopi za virusi za 200 katika mililita moja ya damu na kushuka chini, ana uwezekano yani kuna ngoja niwe very precise. So tulianza matokeo ya kwanza ni kwamba akiwa na kopi 400 za virusi vya ukimwi katika mililita moja ya damu, ana uwezekano mdogo wa kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo inamaanisha kama mimi na kaka hapa, mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, kaka hana.
Bora umetumia hivyo.
Mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, kaka hana. Mimi kama ninatumia dawa na nikiwa na kopi 400 za virusi vya ukimwi katika mililita moja ya damu, ambayo ni matokeo ambayo tukienda hospitalini kupimwa tunakuwa tunaambiwa, kwa watu wanajua wana kopi ngapi. Nina uwezekano mdogo, uwezekano upo lakini ni mdogo wa kumwambukiza kaka kama yeye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi kabisa.
Lakini ukishuka chini zaidi mpaka kufikia 200, uwezekano mimi kumwambukiza kaka hapa ni almost 0. Kwa hiyo ndo tunachokisema kwamba ni undetectable untransmittable, maana yake ni kiwango cha VVU katika damu ambacho mtu akiwa nacho, mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi ana uwezekano kabisa usiwepo wa kumwambukiza mtu mwingine ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Safi.